Wazazi wake walimtaka afanye kazi kwenye benki na akasomea taaluma hiyo kwa bidii, lakini yeye alitaka kuwa fundi wa nguo tangu alipokuwa mtoto. Alipofuzu na kutunukiwa cheti cha uzamili katika chuo kikuu cha Moi, familia yake ilikuwa na matumaini si haba kuwa angepata kazi, lakini yeye alikuwa na mawazo tofauti.
Mostly inspired to be a doctor. That was my dream. I really wanted to be a doctor. But little did I know that I'll end up being a doctor of clothes, because a tailor is also a doctor. Little did I know that I was one day going to become a doctor of clothes.
Dan Odhiambo mwenye umri wa miaka 30 anasimulia kuwa mamake alishtuka na kuvunjika moyo alipogundua kuwa yeye amenunua cherehani badala ya kutafuta kazi ya ofisi. Wengi walidhani amepagawa alipoanza kushona nguo licha ya kuwa ana elimu ya juu. Hata mkewe alimpinga na kuidharau kazi hii.
I never believed it. I took it like something jua kali, something that will not bring money. I didn't compare it like the job in the bank. Yeah, I saw it like something very small yenye itatudunisha.
People thought that I was mad and I didn't know where I was going. And here I was going to start a business with no meaningful capital, no good base. I was not known in this town of Eldoret. So most people were thinking that it was just a joke. But in fact, some of them criticized me that I've let them down. I had graduated. They were very happy. They came for the graduation.
Dan anatabasamu kwani ameweza kupanua kazi hii ikawa kiwanda na amewaajiri vijana zaidi ya 30. Sio hiyo tu, yeye pia anatoa elimu ya bure kwa wanafunzi wanaotoka vyuoni ili wajitegemee badala ya kuajiriwa.
If I can do it, same person like you or any other Kenyan is able to do it and he can make it in life. It's not about just being employed. You can also be an employer. Over 250 young, energetic Kenyans have gone through my hands. Some of them we used to work together. Some of them have trained here. So I'm very proud today to say that a handful of them are now operating their businesses, same as one that I'm doing here, because of the experience they got from me, the way I used to manage my business, and I'm very proud for them.
John Wanyama nikiripotia Nipashe Wikendi kutoka kaunti ya Uasin Gishu.